So hi guys, ndio natoka nyumbani, nataka kwenda kutengenezwa kucha, kutengenezwa miguu. Unajua sijui kama nimemention, but I guess nimemention hapa kwa channel that hii Christmas tunaenda kukulia nyumbani, tunaenda kukulia kwa mama yangu. Mama yangu anaishi America, anaishi Seattle. So imagine, hata siwezi imagine tunaenda majuu, kwa sababu most of us believe that America ndio majuu. Tunaenda majuu this time, walai walai. Na natumia GoPro kurekodi video. This is my first time kutumia GoPro. Na nikasema wacha niende as I prepare myself, cause na prepare, naenda kutengenezwa kucha, naenda kuwax, naenda kujimake make fast before the last few days nitayarishe watoto na nianze kupack, okay? So nikasema wacha niende na nyinyi. Leo nje kuna snow wazimu, but it's okay, twendeni. Si mnaona venye kunakaa guys? Kunakaa hivi. Yeah. Kunakaa hivi. Nilikuwa niende jana lakini sikuenda. Vitu zingine hata mimi mwenyewe sielewangi. So tuta drive tu mos mos, pole pole tu. Pole pole tu. It's crazy, right? So guys, wacheni nikae chini tu, alafu ndio tuendelee na safari. Ona nafungia jacket nje. Guy, I hope hii snow yenye imeanguka kwa kioo sio ile yenye ya kunini ya kufreeze. Alafu mi usahau ku turn off wiper kila time. Saa zingine inakuanga so bad kwa sababu unaweza kuja upate imefreeze alafu ina scratch na wiper zinaharibika. Anyways, wacheni niende tao kwa sababu hii GoPro sija fix anything ya kuchukua nayo huku kwa gari, alafu I have to be extra careful and I hope you guys can see me. Thank you. See you on the other side. Tufike tao kwanza.
So guys, it's not even like 5 minutes after nimeanza kudrive and this is how we are driving. Tuna drive ni kama tunatembea. Tuna drive ni kama tunatembea. Sijui kama unaona hata barabara huwezi ona tarmac juu imejaa hii ma snow. Alafu sasa ujinga, hii snow ikidriviwa sana inakaanga kimatope. Alafu sasa the funny thing, napiga brake nasikia krrrr. Hiyo ni kumaanisha kwanza mguu zangu haziko sawa. The last time nilichange it's like 2 years ago, kwa sababu huku sasa majuu lazima uchange miguu. Kuna miguu za summer na kuna miguu za winter, namaanisha tires. Kuna tires za summer na za winter na kuna za all weather. Sasa mi niko na za all weather, like ni zinaweza enda summer na zinaweza enda winter. Na venye na brake, nikipiga brake nasikia krrrr, ni kumaanisha haziko sawa. So nikachapwa na makarao control, naweza patiwa fine. Na sasa lazima pia ni keep distance, siwezi karibia gari pale mbele sana kwa sababu si nimewambia napiga ndrrr before ni brake, before isimame inaenda ndrrr. So hapa tuko almost
So guys, we are stuck in traffic, but I understand magari zinaenda pole pole. So tumesimama, we are not even moving. Na jana hakukuwa kuna mwagika snow, kulikuwa na like na ice kwa chini, kulikuwa na snow chini, but haikuwa inamwagika. So I think jana was the best day kufanya hii story ama kufanya hizi vitu, but kila kitu you happen na reason. Kila kitu you happen na reason. Okay, do happen na gitomi. Anyways, I hope tukienda America, hata kama tunajua kuna nini, kuna winter, haitakuwa this bad ati hatuwezi enda mahali. Anyways, wacha niache kuongea sana, ni focus. So guys, sina place specific naenda, lakini
Kuna hii place iko hapa mbele ya nails. Inaandikwa Nails and More. Sijaienda hapo. Kwenye naenda ni mbali kidogo na niko na other activities zenye ziko around this area. So wacha tuone hawa wanalipisha pesa ngapi.
Okay, alles klar. Ja, 0174.
So nimetoka hapo, wamesema 30 to 40 minutes na sina hiyo time ya kuga. So tuende next, tuende place ingine tuangalie. Na hata huku kuna huanga na watu wa kuwa. Kuna place nilikuwa naendanga kitambo wakati nilikuwa naishi huku. So wacha tuingie kwa hii mall tuone kaa hiyo place iko. Si ndio hii Diva Nail Salon. Sasa nayo kaa hii inakuanga expensive, ndio maana huwezi ona mtu ndani.
So nimefika hapa kwa Diva, the place look nice na like I said it's a bit pricey, ndio maana kuna watu wengi, but nikauliza ni pesa ngapi miguu na mikono, akaniuliza nataka design gani mikono. I was not even having the design, akasema lazima nitafute design ndio aniambie bei. Nikamwambia ah, nyi basi osheni mguu. So this is where they are now washing the miguu. Alafu sasa unajua ukicompare hii story na Kenya, na hii ni €45, hii ni ujinga walinifanyia. Alikuwa na focus pale chini peke yake, tukucha aliosha tukuche vizuri na uko chini akagwara gwara na kiwembe. That was it. €40, €45. Alafu sasa akapaka hii shellac, hii nini paint. Mi nawaambia mfanye hizi kazi, msome hizi kazi, tukue tunapaka watu hizi makucha hamsikii. Hapo niko tu hapo nashindwa, yani hii ni kitu nalipia shilingi €45. Kupaka tu, unajua Kenya unasuguliwa mguu hadi huku kama uko na skirt karibu ashuke madhayo hiyo design. Alafu sasa nikaenda nilikuwa natafuta trench coat hii za wool. So nikavaa hii ya brown. Sijui kama mnaiona, hii ni brown lakini ni kubwa na feel like it's oversize, of which pia ni supu. Na feel like it's oversize kidogo. Alafu this time H&M hawakuweka hizi majackets mfuko. Hebu ona haina mfuko. Surely who does that? Ndio maana iko reduced. Na ukajua ni pesa ngapi? €59. Ati na iko reduced. Saa hii nimechukua hii ya grey. Hii I feel like it's more fitting. It's size 38 and I just love it.
Guys, imagine hata sijatengenezwa kucha.
Hey guys, imagine hata sijatengenezwa kucha na appointment ya waxing imefika.
Niko huku nimetengenezwa miguu, nilikuwa sina picha ya zile kucha nataka.
Nilikuwa na appointment 1. So nilikuwa nimetoka kwa nyumba around 9:30 because nilikuwa nafikiria enough time, but nimekaa kwa traffic almost 2 hours.
So time ya waxing imefika na sijatengenezwa kucha.
Nimekaa huko kwa barabara 2 hours just because of Kisumu.
Tunakuja hapa hii place inaitwa Adam and Eve.
Anyways, hapa ndipo nakuja hapa Adam Loves Eve, si mnaona hii shop iko Phoenix Center wenye watu wako Hamburg.
So unaona jina Adam and Eve. Hapa ndipo tunawaxiwa.
Na they do eyebrows, they do everything, hadi razor, sijui microblading, kila kitu wanafanya hapa.
Acha kwanza niingie niwaambie wanatengeneza hadi macho.
Na waxing yenye naenda kufanya they just charge 29 euros, but it's the general wax.
Acha kwanza kamera ifo.
So nikasema before niingie wacha niende choo, kwa sababu most of the malls hazinanga, as in hizo mashops za mall hazinanga choo.
Lakini before then, wacha tukimbie choo hizo 9 minutes kwa sababu tunajua places mob kwa mall hazinanga choo, juu mall iko na choo.
Alafu unajua unaenda unaweza enda na utolewe hiyo strips ukote teke.
Mall itself iko na choo.
So wacha niende choo kwanza. So hapa kwa choo si ulipa 50 cent kuingia, si lazima ulipe lakini unasaidiana tu nayo.
Hello.
Naingia kwa choo, si mnaona ni safi. Hiyo 50 bob ni ya kumaintain hiyo usafi yote. So the main thing nikiingia kwa choo, the first thing yenye mi huangalia hata si kaa choo ni safi, kama kuko na toilet paper. So check, nimefunga ndio hiyo, alafu sasa nataka kuangalia kama kuko na tissue. Kuangalia juu hakuna. So nje. Next, next. So tuende choo next. Fungua, ndio hiyo, hiyo iko na tissue, so unaiona kabisa kabisa. Haya, mlikuwa mnafikiria sasa tutaenda na nyinyi choo.
Nyau ifanyiwe ile kazi, ile kitu.
Guys, najua sikuonyesha makucha venye zilitengenezwa. So I went for this Christmas look. Na by this sijakuwa nikikunywa enough. Si mnaona niko dehydrated. It's not so perfect compared na picha venye ilikuwa, but they are okay. So guys, miguu ndio hizo. Miguu mi huenda for the simple white. Sijui kwa nini. Mi huchukua tu simple white na waxing of course sitawaonyesha. Ina feel so smooth but sitawaonyesha. Na feel kama kana. Ushaijiguza unasikia hata uso si smooth hivyo. Ona. Hata uso si smooth hivyo. Ushaijiguza unasikia the smoothness. Uchungu yenye nilisikia, lakini nilikaa hapo nikatolewa the first trip, I was like, hey, what did I get myself into? The last time niliwax ilikuwa back into before corona. Na nilikuwa nimezoea kwenda like 4 to 6 weeks kila time. So nywele zilikuwa hata zimekuwa fine. This time karibu niambie huyo msichana achane na mimi niende nyumbani. Na kipatch. Anyways, thank you so much. Thank you so much. Hii journey ya majuu itaendelea. Leo ni Thursday na we are traveling on Sunday night. So, safari inaendelea. I'll keep you guys updated. Nawapenda sana, nawapenda penda sana, and see you kwa the next one.